Odi. Wenyewe.
Kilichokuleta?
Nimekuja kumwona Zengeni. Ila pia nikasema nisije mikono mitupu. Nimemletea embe na korosho hizi umchomee.
Sijakataa wewe ndio huo unamsaidia mdogo wangu, lakini amekwambia na shida na matunda. Pia nikwambie, wewe ndio chanzo cha kumsababishia matatizo yazidi kuongezeka mdogo wangu. Maana alikuwa anaanguka mara moja mara mbili, ila tangu awe na wewe anaanguka mara 5 kwa wiki.
Mimi sidhani kama mimi ndo sababu ya Zengeni kuanguka mara nyingi ndani ya muda mfupi. Kwa sababu mimi nampenda tu.
Unampenda? Anaweza kupenda mtu maskini kama wewe? Mimi nilijua unaleta mchele, unaleta unga, eti unamletea matunda. Sasa tuyapeleke wapi? Sasa sikia nikwambie, sitaki kukuona hapa nyumbani. Naomba uchanganye hizo mbaliga zako uondoke.
Basi naomba dakika hii niongee naye tu.
Kaka, naomba uondoke.
Basi nili utamgia basi.
Zengeni. Zengeni.
Yaani yule Pachakuti hana hata huruma. Kamkuta Zengeni kaanguka, vile vile kambeba kaondoka naye geto, kaenda kala uno.
Ah, nanyona kijia mwishi maneno. Pachakuti aweza akamfanyia vile Zengeni. Yule ni mpenzi wake. Ashumwe ni mpenzi wako amedondoka, unaweza kufanya naye mapenzi.
Nisingefanya hivyo. Lakini mazingira ambayo jinsi nilivyomuona Pachakuti na ninavyomfahamu, yule atakuwa kaenda kula uno. Lazima atakuwa kaenda kumpiga uno, lazima nakwambia.
Na Waswahili wanasema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Alafu hivi Zengeni ana shida gani? Maana kila kukicha anadondoka.
Zengeni sijajua na matatizo gani. Ila naomba unipe muda. Nitafanya juu chini nitalijua tatizo lake nini. Mwisho unanifahamu.
Pachakuti mpenzi wangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha juu ya kile kilichotokea. Najua dadangu amefanya makosa sana kusema, kwa sababu nilisikia kila kitu pale na mimi wala sijapendezwa na kitu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuomba msamaha juu yangu mimi pamoja na dada yangu. Naomba unisamehe sana.
Mimi sio kama nataka kusamehe au sio kama nataka mapenzi yetu yaendelee kama zamani. Changamoto inakuja kwa ndugu yako yule. Yaani ndugu yako anaonyesha kila dalili dhahiri shahiri kwamba hanitaki wala hanipendi. Kwa sababu kwa jinsi alivyonifukuza pale. Yaani mimi mpaka naogopa hata kukutana na wewe hapa sasa hivi.
Pachakuti, Wewe si unanipenda mimi? Na mimi nakupenda wewe. Sasa kama mimi unanipenda, kwa nini unasikiliza maneno ya Ngereche? Inapaswa unisikilize mimi na mimi nikusikilize wewe. Au wengine achana nao. Nia yao ni kutuharibia. Lakini mimi nakupenda sana.
Kweli unanipenda?
Sasa au ni maswali gani ambayo unaniuliza? Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba nakupenda sana. Tena sio kidogo.
Sasa mimi nikusamehe, ila mwambie dada yako bana mimi nikusamehe.
Ehe. Nilikuwa namtafuta mwizi wangu ni nani? Sasa za mwizi 40. Kumbe mwizi wangu wa nazi ni wewe Itikeli, si ndio?
Ah, sio mimi.
Usiniambie sio mimi wakati wewe ndo nimekuta kwenye mnazi wangu. Ah, shuka chini.
Nisamee.
Shuka chini Itikeli, nisije nikakufuata huko juu. Shuka chini.
Nashuka Lizonga, nisamee.
Twende. Sasa nisikilize Itikeli. Hapa mguu mosi mguu pili. Tunaenda.
Mimi nisamee tu, tuishie hapa hapa.
Ah, usiniambie maneno hayo, maana yake nimekufuma kila siku namtafuta mwizi wangu ni nani? Kumbe ni wewe. Ah, twende baba. Twende. Pachakuti. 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 Ni wazi mdogo wako anajifanya nunda. Kitendo alichokifanya leo kutoka hapa kwako kwenda kupanda kwenye minazi yangu, anajifanya kwa mimi sipendi wali nazi. Mimi sipendi maharage nazi. Sasa sikia Pachakuti. Mdogo wako anajifanya nunda. Yaani mtoto Idi kazua balaa. Sasa mimi ndio balaa MC. Sio kama tumeelewana. Leo nimekuja kutoa onyo tu. Lakini siku nyingine akirudia hili swala, nitamfanya kitu kibaya. Mimi naenda.
Wewe. Ah, ndani. Ndani.
Ehe, nikusaidie nini?
Leo nimerudi mara ya pili. Mara ya kwanza nimekuja ukanionyesha asali, lakini nikapagawa nayo. Kwa hiyo nimekuja tena kupata burudani.
Sawa, una shilingi ngapi?
Si unajua tena sisi watoto wa matajiri, watoto wa kina Dangote, watoto wa kina Bill Gates, watoto wa kina Mo. Leo nimekuja na shilingi 5,000 hii hapa. Sasa kwenye hiyo 5,000 chukua shilingi 1,000 hizo, 3,000 nigee.
Sasa mbona hela yenyewe ndogo?
Wewe una pesa ndogo. Je, ningekuja kukopa? Tukiachana na hayo. Ila leo nimekuja na surprise. Na staili mpya nataka nikupatie, inaitwa mafuriko ya Rufiji. Pia ukiachana na hiyo, nayo ya kuongezea ongezea inaitwa kesi ya Pididi. Kwa hiyo lazima mambo ya Pididi.
Sawa tu ndani.
Hivi wewe mtu mzima usiyejielewa. Maana ungekuwa unajielewa usingefanya unayoyafanya. Hivi kweli dada, unatoa mwanaume nje afu unamweka ndani?
Toka leo nimeanza kunipangia nani wa kuingia na nani wa kutokuingia humu ndani. Hivi ushakuona nazi inashindana na jiwe? Tafadhali naomba ufuate nayo kuhusu. Achana na maisha yangu.
Mtu mzima ovyo. Kudanga tu, kuolewa.
Itikeli, katika madogo ambao mimi nakubali katika umtaa, wewe namba moja. Na kuna kitu nataka nikuulize. Ukinijibu nitakununulia pipi.
Pipi?
Hivi siku ile Pachakuti alivyomchukua Zengeni, alimpeleka wapi?
Mama yetu mimi sifahamu kabisa. Mimi na tuko pale pale, wote tuko pale pale. Sasa unaongeza kwa kabla anachanganya.
Sawa, lakini wewe ni ndugu yake. Unaweza kuwa unafahamu kwamba anampeleka wapi.
Babu mimi sifahamu. Elewa hiyo mimi sifahamu. Ndio anaondoka mimi pale pale na wewe pale pale. Mimi nafahamu nini sasa mwanangu? Afu mwanangu sikia mwanangu. Mambo brother yangu usiingilie mwanangu. Kabisa na ana hivyo. Mambo brother yangu usiingilie au mimi usiniingilie. Si umeelewa?
Kijiji kizima wanajua kwamba Pachakuti alivyomchukua ameenda kumla uno. Inawezekana vipi usijue?
Wewe sikia mwanangu. Sikia 45 atuchekesha tutumishi. Sikia mwanangu. Mwanangu anatafuta. Mwanangu mbea sana mwanangu, au sio? Au sio? Mwanangu sikia mwanangu. Mimi naondoka. Yaani ukuja tena. Mimi nakulandua, mimi nakulamba. Si umeelewa? Mwanangu.
Ila sawa. Kakataa kuniambia, ila mimi nitajua.
Brother huyo.
Mbona sikuni? Nyingine utazeka hapo jikoni za kupikia, nyingine utazeka pale.
Sawa, ila toka asubuhi mimi sijala.
Najua mimi mwenyewe patangia asubuhi sijala. Nasikia. Shika hii hapa hela. Hiyo utatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya leo. Alafu 5,000 nyingine unaacha pepe kwa mangi kwa ajili ya kesho.
Sawa, nimekuelewa. Ah, shemeji huyo.
Pachakuti, samahani nakuomba dakika moja.
Nakuja, fanya kama nakwambia.
Pachakuti, dawa zangu zimeniishia. Na mwenyewe unajua kabisa kwamba nisipotumia dawa matatizo yanaongezeka mara mbili. Kwa hiyo sijui unanisaidiaje.
Hivi ulisema dawa shilingi ngapi?
Sasa maswali gani haya? Wakati wewe ndio unaninunulia dawa zikiisha.
Ni moja na moja mara moja. Hebu naomba 10,000 mara moja.
Yaani
Hebu nipe bwana, unazamia ni wakati na mimi mfukoni. Yeah.
Asante mpenzi wangu.
Hamna shida.
Bye, mimi naenda.
vipi sasa? Afu brother sikia mwanangu. Mimi toka asubuhi sijala. Afu useme ndo kumpa demu wako ule.
Takula baadaye. Ngoja hapa kuna bibi mkubwa fulani hivi, nenda kuforce kuna kama 2,000.
Uforce brother, mimi nabadilika. Umesikia brother? Mimi nabadilika. Usije kunilaumu. Usije kunilaumu. Mimi nabadilika. Mimi nakuwa hata mwizi yani.
Yaani itikadi unanisukuma?
Niambie ndugu yangu.
Safi kaka, za miaka.
Wema.
Kwema. Yaani kaka tangia uende huko mjini machuo kikuu huko manini ndio unarudi leo. Kitambo sijakuona.
Ndo katika harakati za kutafuta maisha. Na kingine nikiwaona nyie wawili nakumbuka kabisa zamani kipindi tuko shule. Wewe unatoka unaenda kumtafutia miogo mwenzio, mwenzao akifika anaanza kula kama siliko.
Huyu alikuwa mwizi tangu shule. Ndio maana.
Na iko ndio kimetuponza tukashindwa kwenda chuo kikuu kama wewe.
Hapana, kila kitu kinachotokea kilishapangwa.
Namwambia Mkuda hapa amerefuka na amependeza.
Kaka kweli bwana, mjini hapadanganyi. Yaani umekuwa binadamu sasa.
Ndio maisha ambayo tulijichagulia. Kwa hiyo tunategemea kila hali tunayojikuta nayo Mwenyezi Mungu anasaidia, tunafurahi.
Hivi Mkuda, ule mchumba wako kipindi kile tunasoma yuko wapi?
Alikuwepo ila kwa sasa hayupo, sababu kaishampata mwenzio anayependana. Tunaombea dua tu waishi salama.
Maana nakumbuka alikuwa anamsalandia huyu naye.
Hamna bwana. Sasa kaka, hivi ndio kwamba umekuja kijijini mazima, ushamaliza mambo yako ya chuo, vitabu huko ushamalizana nayo, au ndio umekuja kutusalimia tu unaondoka tena kusoma?
Nimekuja kidogo kusalimia ndugu zangu, pia nimekuja kuwaona nyie rafiki zangu, ila nitarudi tena.
Si ndio maana ilitushinda, tusingeweza. Mpaka leo unasoma tu. We.
Sema wewe unapenda kulala sana, ila mwenzio kaishaniambia sasa hivi mkoa moja kama umoja wa taifa.
Ushamwambia tayari.
Hii sasa unataka nisimwambie?
Basi mimi niwaache.
Selemani, Selemani. Baada ya mitungi mishisha ulianza kwenye minazi, sasa umeemea kwenye miogo. Sasa wewe leo utanieleza nini cha mtema kuni? Shika chini. Shika chini bwana. Wewe nitakuvunja vunja. Shika chini.
Ndugu yangu, mimi naomba unisaidie jambo langu. Sioni tena maana ya neno urafiki. Mimi nimempenda Zengeni.
Sasa Mkuda, mimi unanishangaza sana. Maana Pachakuti si rafiki yako, mmesoma wote.
Kupenda ni kazi ya moyo. Kwa hiyo mimi urafiki sihitaji tena. Mimi namtaka Zengeni. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hilo.
Unajua kuna wakati bora uongozwe na akili sio hisia. Mimi yule ni ndugu yangu, rafiki yangu. Mimi siwezi nikamsaliti Pachakuti ukamchukua mpenzi wake, kwa sababu Pachakuti ni rafiki yangu.
Kwani wewe ndo mtu wa kwanza kumsaliti mtu? Sio ndugu yako. Hamna mahusiano yoyote, ni urafiki na ujamaa tu. Kwa hiyo mkono mtupu wa ulamu. Mimi nimeupaka mchuzi. Kwa hiyo utaulamba ama?
Nitaulamba, sema kwa tabu.
Ndio maana nakukubali.
Niambie bosi.
Basi mimi naomba unifanyie kazi yangu.
Bila shaka hilo limeisha. Wewe nipe siku moja au mbili, ikiwezekana niongeze na moja ziwe tatu.
Wewe utaamua nikukutanishe naye au nikupe mawasiliano naye.
Sasa hapo itabidi umfikishie taarifa zangu, afu baada ya hapo unikutanishe naye. Na hisi itapendeza sana.
Sawa, hilo limeisha tajiri.
Haya sawa.
Ubarikiwe, wengine lolote liwakute.
Basi sawa.
Asante. Unajua Mkuda alivyotoka chuo, mimi nilijua anakuja hapa kijijini kuleta maendeleo, kuibadilisha jamii yetu, ila cha ajabu ndio sasa hivi ananipa hela eti nimtongozee demu wa watu.
Demu wa nani?
Amenipa hela nimtongozee Zengeni, demu wake Pachakuti.
Hamna, hiyo haiwezekani. Kwa sababu nakwambia hivyo, Pachakuti na Mkuda ni marafiki. Maana ni marafiki wakubwa toka wako shule. Kwa hiyo hilo jambo mimi naona haliwezekani. Labda tu kama jambo lingine, lakini sio hilo. Alafu na wewe hivyo vitu vingine kuingilia mahusiano ya watu tu. Mimi ningekuomba rafiki yangu au mambo achana nayo.
Amna. Unajua bwana, usiache kitu kipotee bure. Amenipa hela, ngoja nimlie hela yake. Nitamwambia Zengeni. Wakikataana ndo watajua, na lazima ujumbe nifikishe. Siwezi nikakataa kumtongozea.
Alafu hao vijana wa chuo wakoje? Anajua kabisa yule ni demu wa Pachakuti, alafu ni rafiki yake. Lakini naye hapo hapo anataka. Ila usijali, mimi nitakusupport. Ila ukitaka nikusupport, nigie hata shilingi 10,000.
10,000 kaka? Kazi ya kumtongozea mtu kwa 10,000? Mimi amenipa 3,000.
Umepewa 3,000?
3,000.
Basi nipe 500.
Nitakuwekea kwenye M-Pesa.
Niambie sister.
Safi mdogo wangu, za kwako?
Nzuri, kwema?
Kwema, za mjini naona umependeza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio nini kurudi bila hata kuja kunisalimia nyumbani?
Sio nimeshindwa kuja kuwaona, ila nilitaka niweke mambo yangu sawa. Ningekuja tu kuwaona. Alafu nimemuona Zengeni. Amezidi kuwa mrembo sana. Na akiendelea kukaa hapa kijijini atapoteza urembo wake wote. Sasa mimi nilichoamua, nataka nimuoe, niweze kwenda naye mjini, nimchukue yeye na wewe pia twende mjini.
Mjini tena?
Ndio.
Bahati iliyo jamani, kwa natamani sana kwenda mjini. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana.
Ni sawa, lakini kikwazo ni Pachakuti. Ananikosesha raha, japokuwa ni rafiki yangu. Mimi naomba aachane na Zengeni. Nampenda sana Zengeni.
Sasa sikia, wewe kuwa na amani. Kuhusu Pachakuti niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa sister. Mimi nitashukuru sana.
Haya, nikuage.
Haya sawa.
Haya. Mdogo wangu, mimi nimekuita leo, kuna kitu nataka nikwambie. Umemwona Mkuda? Ametoka mjini, amependeza hatari.
Niambie, nakusikiliza.
Basi Mkuda amekuja, alikuwa anasema anakupenda. Anataka kuoa kuchukua twende mjini. Wewe unaonaje?
Kwani dada, kwani una mahusiano?
Sina.
Sasa unaonaje huyo Mkuda akakuoa wewe afu tukaenda mjini?
Kwa nini unaniambia hivyo? Unanitukana?
Sijakutukana bali nakwambia. Kwa sababu wewe umeshazoea kutembea na watoto wadogo. Kwa hiyo sio mbaya ukiolewa na Mkuda. Mimi Pachakuti wangu ananitosha.
Hivi huyo Pachakuti amekupa nini kwanza?
Unataka kujua alichonipa Pachakuti? Ni hatari sana. Ila siri ya mtungi najua ikata.
Nakwambieje? Kwa umri nilionao nikikupalana inashika. Endelea hivyo na majibu yako. Na kuanzia sasa hivi utaolewa na Mkuda. Shwaini. Pachakuti, Pachakuti.
Zengeni, samahani, unaweza ukaniazima sikio lako walau kidogo tu niweze kuzungumza nawe?
Sawa, ongea.
Samahani bwana, mimi Mkuda ameniagiza kwako. Najua bwana Mkuda anakupenda sana, anahitaji kuishi na wewe.
Yaani siku zote zile nilikuwa nakuheshimu sana, lakini kumbe bure kabisa.
Sikia, kuniheshimu sio shida. Naomba tena uheshimu hisia zake. Mtu amekupenda, heshimu hisia zake moyote.
Kwani huyo Mkuda miguu hana? Au labda hana mdomo mpaka asije kuniambia yeye akutume wewe?
Yule anatumia nguvu ya pesa. Pesa inaongea. Pesa ina symbolize influence. Sijui unaelewa? Kwa hiyo bwana ameniagiza kwako, afu sikia nawe kuwa mjanja. Ule hela. Ona kana pesa kote hana hata 100, jiongeze.
Haya. Yeye ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo yeye kama ana shida na mimi, mwambie aje mwenyewe tumalizane uso kwa macho.
Sikia basi. Niachie basi hata namba yako.
Habari yako ndugu yangu?
Safi sana kaka.
Kwema.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Naona huko unalima lima.
Ah, ndio hivyo bwana, kijijini maisha yetu haya vijana. Tushaingia huku sasa.
Ndio hivyo, lakini kazi zimeshakupendeza. Lakini ningependa nikwambie jambo moja. Naomba uachane na Zengeni. Maana hakufai kabisa. Na naona unazidi kumfubaza tu. Sio wazi yako. Tuachie sisi watoto wa mjini. Ndio tunajua kulea. Kwa hiyo kitakachokutokea mimi sitodili nacho. Kazi ni kwako, utachagua kusuka ama kunyoa. Sikatai wewe ni rafiki yangu, ila kwa hili itakuwa ubaya ubwela.
Vipi mdogo wangu, kwema?
Kwema sister, vipi kuhusu jambo langu?
Kuhusu jambo lako ndo nalifanyia kazi, maana nina mpango mkakati huo. Kila kitu kitaenda sawa, wewe niamini mimi.
Maana mimi huko nishaharibu. Nakutana na Pachakuti nimemlopokea maneno yote.
Usijali mdogo wangu, unaniamini?
Mimi nakuamini.
Basi amini kila kitu kitaenda sawa. Yaani mwaka huu ninavyokuambia lazima niende nikaone daraja ya Kijazi mjini. Kwa hiyo niamini kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba ulifanyie kazi kwa uharaka hilo. Lakini vipi? Zengeni yupo?
Zengeni yupo, ila kwa sasa hivi nimemtuma ameenda sokoni mara moja. We nawe kwa Zengeni.
Basi sawa. Mimi ningependa kukuacha.
Haya mdogo wangu.
Unajua mimi kuna vitu vinanishangaza katika kijiji chetu. Na kuna vitu vinatokea ambavyo hata mtu ukifikiria unaweza kufanya maamuzi magumu ukalaumiwa. Unajua mimi na Zengeni na penzi muda mrefu sana. Mimi na Zengeni tuna date muda mrefu sana, tuna mahusiano yetu. Na hakuna asije hapa kijijini. Kila mtu anajua kama mimi na Zengeni ni wapenzi. Sasa mtu anakuja tu, ametoka nikotoka huko, anakwambia tu, oh, wewe na mpenzi wako Zengeni naomba muachane. Hivi inaingia akilini hiyo?
Yaani kuna mtu anataka kutembea na Zengeni.
Ndio.
Bila shaka watakuwa ni Mkuda.
Ndio, ni Mkuda, na mimi sikutarajia. Sikufikiria hata kama atakuwa ni yeye. Nikafikiri ni mtu ambaye tumesoma wote shule moja, tumekuwa pamoja, tumecheza wote, wote watatu. Anafahamu mahusiano tangia muda mrefu najua. Lakini leo kwa sababu mwana ameshakuwa mrembo, nimemtunza, amependeza, anakuja anataka kuvunja urafiki kwa ajili ya mahusiano. Anataka mchukue mpenzi, yaani anataka mchukue mpenzi.
Jamani!
Mkuda amepatwa na nini?
Kwa hiyo kaka, mimi nimekuja hapa nikasema nitafute mtu ambaye at least anaweza kaka nishauri. Akaniambia hivi na hivi, fanya hivi, fanya. Maana nikisema nifanye maamuzi yangu mwenyewe na kwa muda ambao nilikuta nayo, nikisema nifanye tu uamuzi unakuja tu kwenye bubap. Haki ya Mungu mimi ningeua. Ndio maana nikasema nitulize akili nije niombe ushauri.
Mshauri Zengeni au anatoka na Mkuda, mwe mnakula hiyo hela.
Hivi kaka una kitu wangu? Yaani mimi nimekuja kuomba ushauri wa maana, wewe una
Kaka, kuwa makini, unatakiwa upige huku na huku.
akili una. Mimi kwa akili kumbe akili tangu na wewe.
La umaskini huu.
Zengeni. Zengeni. Njoo basi harakisha. Asa wewe kila siku mimi sinakwambia unakwambisha. Twende mwenyewe ukajionee. Twende.
Wewe vipi, hebu niache, twende wapi?
Twende ukajionee.
Wapi?
Wewe nifuate mimi. Mganga, si tumekuja. Yule mtu niliyokuambia ndio huyu hapa mwenye matatizo. Naomba utusaidie.
Nafahamu kila kitu. Huyo binti anaitwa Zengeni. Nimemulika. Ana matatizo ya kuanguka, pia ana nuksi. Alikuwa apone nuksi yake. Na nuksi yake imesababishwa na huyo kijana anaitwa Pachakuti. Sasa basi, ili apone matatizo yake, sharti ni moja tu. Anabidi aolewe na kijana aliyotoka mjini. Vinginevyo atakuja kupata matatizo makubwa, tena atapoteza uhai wake.
Kwa hiyo ndio sharti ndio hilo tu.
Sharti ndio hilo. Akifanya mapuuza tu.
Sawa mganga, tumekuelewa.
Mnaweza mkaenda. Lawala wachigende, lawala wachigende, lawala wachigende.
Nadhani umemsikia mganga alivyosema pale. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Ukiendelea kudina Pachakuti utajijua mwenyewe. Litakayokukuta utalimaliza mwenyewe. Sawa? Sasa mbona unijibu?
Sasa mbona umeishia huko nyuma? Si ngoja tupe mbele.
Nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Kwa hiyo naomba unisikie vizuri na kwa umakini. Ni hivi, nimefanya maamuzi na nimeona kukatisha mahusiano baina yangu mimi na wewe, kwa sababu nimetoka kwa mganga na mganga ameniambia kwamba wewe ndio unasababisha matatizo yangu mimi kuzidi, wakati mwanzo sikuwa hivi. Na ameniambia mtu sahihi katika maisha yangu kuwa naye ni Mkuda.
Sasa wewe na akili zako, uone kama huo ni mchezo? Yaani Mkuda kaja juzi na siku zote hizo huko na mimi. Afu leo tunakuja kuambiwa oh, mimi ndio kusababisha sio kufa, sio matatizo, sio nini. Wewe ni kama unachezea akili hapo.
Sina mambo mengi, nadhani kati yayo umenisikia na umenielewa. Kwa hiyo sina muda wa kupoteza. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Tubaki kuwa tu watu wa kawaida katika kijiji, sawa?
Sasa umesikia?
Bye.
Yaani katika siku ulizonifurahisha, ile siku ulinifurahisha vibaya mno. Unajua kucheza we baba. Kama Pele.
Yaani kitu ambacho hukijui kwamba hapa kijijini usione napendeza. Sawa, nakula vizuri na nenepa. Hizo ndo kazi zangu. Ujanja ujanja mwingi. Yaani vitu vile kama hivyo mimi namaliza na kanyaga na huwa kila kitu namaliza hapo hapo chapu yani.
Sasa nina kitu kidogo hapa kwa ajili ya shukrani, ukapata hata ulanzi. Hii ya shukrani. Yaani we baba unavyojua kucheza. Yaani ningekuwa na pesa ningekupeleka hata mjini kwa mata ukacheze jua kali, maana sura yako ilivyokaa jua tosha.
Yaani wewe dada wewe unajua sana kucheza na nyakati. Maana nilikuwa na upwiru, ukiu imenikaba hapa. Sasa mimi bado nimekuache. Unajua nikapata vitu vyangu kidogo, nikirudi huko mama ni perazi, alafu kiangalia zenyewe hata ipande.
Haya.
Basi ngoja nifanye masiki yangu wanaye.
Odi! Odi!
Amepatwa na nini?
Sijajua, nilikuwa nimekaa naye lakini kadondoka ghafla.
Zengeni. Jamani mdogo wangu.
Zengeni! Zengeni!
Zengeni. Sasa sikia, ngoja nikamwite Pachakuti, maana hii hali ikimtokeaga yeye ndo anayemsaidia.
Pachakuti?
Hebu ngoja nikamwite Pachakuti kwanza. Endelea kumpepea pepea. Vipi?
Huyu mmemchelewesha. Tayari ashafariki.